Good morning, everybody. Mimi ni kaimu balozi wa Marekani, lakini mimi ni mzaliwa wa Korea Kusini. Kule ndio mvua ni ishara ya bahati. Hapa Tanzania pia ishara ya bahati. The only thing I have to adjust is since I have to compete against the sound of this beautiful sound of rain and not so beautiful sound of traffic, I will try to speak slowly and louder. So I am delighted to see so many friends with us today. And thank you, Deputy Minister Manyanya, for joining us. It is an honor to have you here. And I also want to thank you, Dr. Ali Mucharazo, the director of the National Library, for not only hosting us today, but also hosting the new American Corner here in downtown Dar es Salaam. The American Corner that we are opening today will provide one-stop shopping for English language learning, educational advising, and information about educational institutions in the United States. My skilled colleagues, led by Public Affairs Officer Brittany Ellis, will also ensure that this American Corner offer an array of programs which will allow our Tanzanian friends to experience something of the rich diversity of the United States. So you can already see the kind of diversity we have in the United States through the sample of those who work in the embassy. You just saw Jeff Ladenson, you just saw Brunel Ellis, and you are seeing me, who was a native of South Korean, representing United States government here. We are investing in Tanzanian potential, and it is happening here at the corner of education and innovation. So because this is so important, I want you to understand tena kwa Kiswahili. Hakika kituo hiki cha Kimarekani kitakuwa kitovu cha jitihada za ubalozi wa Marekani katika kutoa elimu. Kituo kitakuwa kiunganishi cha kidijitali kati ya Tanzania na eneo la Silicon Valley, TEHAMA na ubunifu. Aidha, kituo kitakuwa daraja la kujifikia taasisi za elimu ya juu za Kimarekani, taasisi za utafiti za Marekani na ufadhili wa masomo. Kituo kitashirikisha hulka ya ubunifu na ujasiriamali wa Tanzania ambao watabuni mustakabali mpya. Tunawekeza katika uwezo wa Tanzania na uwekezaji huo unafanyika hapa katika kituo cha elimu na ubunifu.
Sisi Wizara ya Elimu kwa niaba ya serikali kwa ujumla tunayo furaha kubwa sana kwa ushirikiano mkubwa ambao ndugu zetu wa Marekani wanatupatia Watanzania katika maeneo mbalimbali, ikiwemo eneo hili mahususi ya kituo hiki Cha kisasa kabisa cha maarifa kona ya Marekani. Tunasema asante sana. Tanzania kama taifa linalopenda kusonga mbele kimaendeleo, tumekuwa tukijitahidi sana katika kuhakikisha kwamba tunaondoa ujinga wa watu wetu, tunawezesha elimu iliyo bora, lakini pia idadi ya wananchi wetu imetuhitaji kuhakikisha kwamba tunatoa fursa hizo kwa Watanzania wengi zaidi ambao wapo katika maeneo mbalimbali katika nchi. Na ndio maana tumeweza kujenga shule nyingi za msingi katika kila kijiji, za sekondari katika kila kata, na sasa tunaendelea kuimarisha kufikia ngazi ya chuo kikuu. Kona hii pia kwetu sisi itakuwa ni changamoto kwa sababu ni kona ya kisasa, kona yenye kutoa maarifa ya kisasa. Sisi pia tutajitahidi kuiga katika hili ambalo mmelifanya katika maeneo mengine, lakini kama nilivyosema, tunaomba ikiwapendeza, ikiwezekana, na nikiwaangalia naona inawezekana, mtusaidie katika library nyingine zote zilizobaki nchini. Wakati Mheshimiwa Kaimu Balozi wakati anazungumza alisema kwamba mtu asiwe mgeni, tunahitaji kuwa marafiki, tena marafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekusaidia katika swala ambalo linakuondoa katika umaskini, katika ujinga na kukupeleka katika maarifa na wewe kuweza kujitegemea. Nyinyi mmeamua kuwa marafiki wa kweli, tunawapenda. Asanteni sana sana sana. Finally, I am glad to announce that an information center at the National Central Library has been officially opened. Napenda kutamka rasmi kituo cha maarifa kona ya Marekani katika maktaba hii kuu ya taifa sasa kimefunguliwa rasmi.
Mimi ninaitwa Happy Kikwa, ni mkurugenzi wa maktaba ya ubalozi wa Marekani na pia vituo vya Kimarekani nchini. Na kati ya vituo ambavyo tunavyo tayari, kimoja ni hichi ambacho tumefungua leo, lakini tunacho kituo kingine pale ubalozini na pia tuna kituo kingine kule Pemba. Na katika vituo hivi ni dhumuni lake maalumu ni kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni vya ni cultural exchange kati ya Watanzania na Wamarekani. Kwa hiyo tunawaruhusu public kwa ajili kuja kutumia katika kujifunza vitu mbalimbali kuhusu Marekani. Kutakuwa na mshauri wa masuala ya elimu, jinsi ya kutafuta vyuo, jinsi ya kupata admission kusoma kule Marekani. Lakini pia ukitoa na hiyo, kwa sababu hizi ni facilities ambazo zinapatikana pale ubalozini, kwa hiyo tunazihamishia baadhi yake hapa. Kwa sababu kituo hiki ni ushirikiano kati ya maktaba kuu pamoja na ubalozi wa Marekani. Kwa hiyo program zingine zitakuwa ni kwa ajili ya maktaba ambazo itabidi sisi ubalozi tuweze kuingia kuwasiliana na maktaba katika kuhakikisha kwamba tunafanya program ambazo zitakuwa sio kwa sababu ya Wamarekani tu, lakini pia itasaidia kwa Watanzania. Kwa hiyo kituo hichi kitatoa elimu kwa ajili ya watu ambao watahitaji kwenda kusoma Marekani kama nilivyosema mwanzo, lakini pia tutakuwa tuna cultural activities mbalimbali ambazo tunahitaji kuzifanya. Kwa hiyo tutatumia space hii pamoja na space ya pale nje kwa ajili ya cultural activities. Labda kutakuwa kuna siku labda ya kuadhimisha labda mtoto wa kike duniani, tunahitaji tufanye tamasha, tutatumia eneo la pale nje kwa ajili ya kufanya tamasha. Lakini pia tuna facilities ya kompyuta ambazo ni free, zitakuwa kwa ajili ya internet use kwa watu wote, Watanzania wote wanakaribishwa. Na pia tutakuwa na vitabu mbalimbali ambavyo wanaweza kuja kujisomea watu, mtu yoyote, sio lazima awe mwanafunzi, lakini tumeangalia zaidi kwa watu ambao wanaanzia miaka 18, ambao wengi wao watakuwa ni wanafunzi ambao ni wa sekondari na wengine ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini pia kwa mtu yoyote ambaye anafanya research, anahitaji kutumia reference, anahitaji kutumia kompyuta kwa ajili ya internet, anaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini mbali na hayo pia tuna wifi ambayo itakuwa ni strong, mtu yoyote anaweza kai access. Akifika hapa kutakuwa kuna mtu ambaye atakuwa anakaa hapa ambaye ni atakuwa anafanya kazi hapa masaa yote ambayo library itakuwa iko wazi. Yeye atakusaidia kukupa password ya kukusaidia wewe kupata ile wifi. So sio lazima ukae ndani ya kituo, unaweza ukakata pale nje ukafanya kazi yako, na itakuwa ni free kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji kutumia kituo. Kwa sasa bado hatujaweka mfumo kwa ajili ya kwamba itakuwa ni kwa sababu ya kuwa na membership card. Mfumo ule tutaufanya baadaye kwa sababu tunahitaji kupata mwongozo mzuri kutoka kwa maktaba kuu wao, mfumo ambao wanautumia, kwa sababu sisi tuna wakwetu pale ubalozini. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho tutakifanya baada ya muda kidogo, lakini kwa kuanzia itakuwa ni kwamba mtu kama anahitaji kusoma kitabu atakuja atasoma kitabu atakiacha, labda kwa kukiazima itakuwa baada ya muda mfupi, baada ya kituo kuwa kimeshaanza kufanya kazi. Na kituo kitafanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi, na kuanzia saa 3 asubuhi Jumatatu mpaka saa 1 usiku Ijumaa, na Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana kwa siku ya weekend, na Jumapili kutakuwa hawafungui. Kwa hiyo itafanya kazi sasa na masaa ambayo ni ya library ya maktaba kuu ya hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni ushirikiano kati ya ubalozi na Marekani na maktaba, kwa hiyo wao watakapokuwa wakifungua maktaba ndipo hapa patakuwa pako wazi. Si kwa